Wewe hapa mlipo hamna supervisor.
Yeye na tunaangalia inalegea. Hiyo inalegea.
Wewe ndio msimamizi wa hii kazi. Ukiona kiongozi amesimama unatakiwa ufanye nini?
Shikamoo.
Marahaba, habari kwako?
Salama.
Hii kazi.
Naitwa Cheresi.
Cheresi, kutoka wapi? Iringa. Ameanza kufanya hii kazi lini?
Ni mgeni kidogo.
Be?
Mimi nipo field.
Asi ndio, na mimi naongea na mtu ambaye yuko field.
Ndio, ameanza mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Anatakiwa kukamilisha lini?
Aliongezewa muda, anatakiwa amalize mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 huu.
Ndio.
Ndio anatakiwa kukamilisha.
Ndio.
Unavyoona progress ya mradi anakamilisha mwezi wa 11.
Inaweza kukamilika ndio, sababu kilichobaki ni kutengeneza tu strip hizo.
Kilichobaki?
Ni kutengeneza strip hizo.
Umeona wale watu wanaojenga ile mitaro pale chini?
Ndio.
Ule ni mtaro wa kupitisha maji ya barabara hii,
Ndio, kwenye michoro ndio. Okay.
kwamba inaweza ikapitisha maji, baada ya muda mfupi imepasuka, tunaendelea na pesa za serikali zije tena kwa mara nyingine kwenye barabara ya Bereko Kisese. Mara ya mwisho ndugu zangu, nimepita hapa lini? Kuna kipi kimebadilika?
Mabadiliko yapo.
Kama ya kiapo kidogo, kama yapi?
Basi
Ndio unaona ni mabadiliko ya ukamilishaji wa hii barabara.
ndio hivyo kidogo kidogo asilimia zinaendelea.
Nyinyi kwa sababu siku zinaenda na unalipwa kwa uwepo wako hapa kwa siku, hakuna shida, lazima useme hivyo. Kwa sisi tunaohitaji kupita hii barabara. Bilali kutoka
Kutoka hapo Dodoma.
Dodoma. Na wewe? Shehe. Shane.
Shedi.
Shedi kutoka.
Shedi.
Na wewe? Na wewe? Shafi kutoka Masangi.
Asante.
Na wewe?
Adini, Dodoma.
Kutoka mradi ulipoanza. Wote ni wageni, si ndio? Sasa kaka, wewe ambaye uko field, niambie hii barabara mnakamilisha lini?
Huyu alikuwepo. Wewe ulikuwepo.
Ni kwa sasa hivi nilikuwa nakuja kwa watu wa Tabora wakaongea kidogo kwa mipango yetu tuliyoweka hapa.
Ulikuta mnakula ugali siku moja hapa. Sasa
Walikuja wakaongea ongea kidogo.
Yaani walikuja kusisitiza. Kwa hiyo kwa jinsi bosi hivyo wanavyoleta mahitaji kila kitu mwezi huu naweza kaisha kamilika. Kwa 11.
Huyo bosi yuko wapi?
Hayupo.
Yuko wapi?
Oh, ile.
Bosi yuko Iringa, barabara inajengwa.
Nani bosi si huko hapo maengineer, yeye kama yeye yupo.
Wako wapi? Mimi natafuta engineer, simuhitaji mwenye pesa zake.
Kwa leo yupo Kondoa.
Yuko Kondoa mjini.
Ndio.
Hebu mwambie anitafute leo jioni tupige story mimi na yeye.
namba yake
Tofauti ambacho kwa sisi wana Bereko, sisi wana Kisese, tuseme hii barabara tutapita kabla mvua haijanyesha. Kabla mvua haijanyesha. Lakini tayari si mnaiona imeshanyesha. Sasa ni kipi ambacho kinafanyika labda kitupe sisi matumaini? Fanyika hata kule Mafinga kama zinapofanyika hapa Kondoa hivi? Hapana.
yule kule kasema hapana.
Hapa zinafanyika tofauti. Utofauti ni upi mniambie?
Kikosi ambacho kitaongezeka kazi itakimbia. Kuweza kuchukua muda sana.
Kikosi kinaongezeka lini? Kikosi kinaongezeka lini?
Sijajua kitaongezeka lini, lakini nahisi hakina muda kwa sababu ya kukimbiza kazi
Kutoka Iringa.
sehemu yoyote tu.
Okay.
Na maana unaona hata mashine zote sasa, ndio maana hii hapa imesogea, hii hapa, ile pale imesogea.
Kila mashine inatakiwa iwe na watu 10.
Hiyo na watu 10.
Sisi tuko wangapi hapa?
Sisi hapa tuko 11.
Kwa ajili ya mashine moja.
Kwa hiyo hizi zimesogea, kwa hiyo wengine yani wengine hizi mashine hizi zimekuja kuanzia juzi.
Wengine 10 wako wapi? Zimesogea lini hizi mashine? Kwa watu hawapatikani wa kufanya kazi hapo?
Watu wa huku yani
Ndio nasubiriwa.
Sio watu wa huku, watu kwa sababu hapa hakuna watu wa huku. Hapa kuna watu wa Iringa hapa na watu wa Dodoma, si ndio leo waona hapa? Sasa watu hao wa Iringa na Mafinga hawapo.
wanakuja, wameshaagizwa tayari.
Wameshaagizwa tayari kutoka Mafinga. Kule Masange hamna vijana wakuja kufanya kazi baba?
Kazi ngumu hawataki.
Kazi ngumu hawataki.
Au malipo kidogo. Malipo yanaendana na kazi.
Kazi ngumu ni ipi?
Itakuwa maana kama mtu anaambiwa kuna kazi, anafanya kazi siku mbili tano, alafu anaenda moja kwa moja.
Mtu anakuja anafanya kazi siku mbili tatu, anaenda anaaga, anaenda kusalimia nyumbani afu arudi.
Wewe hawapatikani watu wa kufanya kazi. Ndio maana mashine ziko nyingi, watu hawapo.
Kama hao hapo hivyo wanataka hela, ukija asubuhi ukimaliza ile saa 10 unataka hela yako kesh.
Kwani mnafanya kazi bila mikataba?
Na tuna mikataba. Sasa wao hawajui maana ya mkataba.
Kwa kuwa hawajaenda shule.
Hawajui ndio maana.
Hawajui maana ya mkataba. Kwa hiyo wanapokuja wanakuambia sisi jioni utupe.
Anaambia ile itakuwa inatoka labda baada ya wiki moja au baada ya wiki mbili, wanaona kama vile watatapeli.
Okay. Kwa hiyo shida unaniambia hapa ni watu. Mimi nikatafute watu. Niruhusu mimi nikatafute watu, maana watu mimi nawajua.
Watu wapo wameshaandaliwa. Watu wapo wameshaandaliwa wanakuja.
Kwa hiyo shida sio watu. Sababu tayari tunataka watu watoke Mafinga.
Ndio wapo wameshaagizwa wanakuja.
Kwa hamtaki mimi nitafute vijana wangu hapa Kondoa waje wafanye hii kazi.
Sio wenyewe ni Wakondoa.
Kwa hiyo msiwasingizie wewe Kondoa hamna mtu kama wewe.
Mimi ni Wakondoa. Kondoa Mairo.
Hamna mtu kama wewe, mimi ndo nakwambia. Sasa ndio hicho ninachokwambia, nikawatafute waje.
Mimi ni Wakondoa, nimetoka Kondoa Mairo pale.
Nikawatafute waje. Niteremka hapa Bereko ni ukawatafute vijana. Kwa sababu najua wapo. Sasa mkiniambia wameagizwa, kwa hiyo sisi tuendelee kusubiri watu wamalize kazi kwao Mafinga ndo waje huku. Mnatupa shida rafiki yangu. Eti kaka. Sawa, mimi na yeye, kwa sababu mimi nahitaji wananchi wangu wapite kwenye barabara na najua pesa yote ishakuja. Hakuna pesa ambayo haijaja hapa. Kwa hiyo mpe tu hiyo taarifa kuanzia saa 1:30 anitafute.
Sawa.
Tukubaliane. Haya mambo ya kuchezeana tumechoka. Sawa, mwambie hivyo hivyo kwamba mambo ya kuchezeana na pesa ishafika tumechoka. Na mimi kama mbunge wa jimbo hili siko tayari kuona pesa inakuja kazi hazifanyiki.